Wakenya hawakushangazwa sana na tangazo hili la Rais Ruto kwa sababu tangu alipoingia madarakani mwaka uliopita amekuwa akisema kwamba serikali yake inafikiria kuondoa visa kwa wageni wote ambao wanataka kusafiri na kuja nchini Kenya. Na tangazo hili bila shaka amechagua kulitangaza siku ya maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru. Ruto anasema kwamba Kenya ni nyumbani kwa wote, na ameeleza kwamba wanahistoria wameonyesha kwamba binadamu wa kwanza aliishi hapa Kenya na baadaye akaondoka kwenda katika maeneo mengine ya dunia. Hata hivyo ameeleza kwamba serikali yake imeshatengeneza mfumo wa kidijitali ambao wageni wote ambao watakuja Kenya watatakiwa kujisajili mapema, kutoa taarifa tu kwamba unakuja Kenya, baadaye watapata idhini hiyo na kuja bila kupata visa yoyote. Hatua hiyo itakuwa ni muhimu sana hasa kwenye sekta ya utalii. Wajua sasa mgeni akija Kenya itakuwa ni karibu sana yeye kwenda katika maeneo mengine katika nchi za Afrika Mashariki kama Tanzania ambayo ina vivutio vingi sana vya kitalii kama ilivyo Kenya na mataifa mengine. Lakini sasa baadhi ya Wakenya wanaona kwamba hatua hii sasa itabidi washiriki kwa sababu katiba ya Kenya inasema kwamba iwapo serikali imefanya mageuzi ama mabadiliko kuhusu sera ambayo inawaathiri wao pia wanapaswa kushiriki. Na tangu Rais Ruto alipokuwa anasema ana nia hii, Wakenya wamekuwa wakisema kwamba wangependa kushirikishwa nao pia watoe maoni yao, kwa sababu kuna wale ambao wanaamini kwamba sasa itakuwa vipi suala la usalama, lakini Ruto anasema kwamba mambo yote yatakuwa sawa. Na sasa Kenya imefungua milango yake kwa dunia kuanzia Januari mwaka ujao. Kama mambo hayatobadilika, wageni watakaokuja hapa hawatahitaji visa. Na sasa tutarajie mijadala mbalimbali kuanzia kwa wananchi wenyewe, wabunge, kuona watu watapokea vipi tangazo hili. Lakini kwa namna nilivyosikia, Wakenya wengi hawakushangazwa. Tayari wageni wengi wanaishi hapa Kenya na kwa kipindi kirefu wamezoea kuishi na watu mbalimbali. Labda ni fursa kwa mataifa mengine ya Afrika kuiga hiki ambacho Rais Ruto amekifanya.